Asanteni sana kwa kutengeneza platform kama hii, ila kwamba vijana na watu wote wakuja waongee ile kitu iko kwa mawazo yao, na mimi naelewa ya kwamba saa hizi watu wengi sana especially kutoka Western watu wamejaa ngori. Hiyo ni kitu ambayo sisi wote tunaelewa ya kwamba kitu ambayo ilifanyikia Osotsi pale Kisumu ilikuwa kitu ambaye ilikuwa imejaa a lot of indecency. Wananchi hawafai kubehave namna hiyo, lakini mimi kitu ambayo naweza sema ni kwamba kuna msemo ambayo inasema kwamba do not act while you are angry, kwa sababu tukisema sasa tuingie kwa mambo ya kuanza revenge na nini, utakuta kwamba tutaingiza watu kwa shida, watu ambao hawakukuwa hata kwa hiyo shida. Utakuta kwamba mtu ameumizwa, mtu ambaye hakufaa kuumizwa, kwa sababu watu ambao walipiga Osotsi hata kama ni Wajaluo, lakini hawakukuwa ati ni Wajaluo kwa jumla, ama hiyo haikukuwa vita ya kikabila. Kitu yenye ilifanyika pale Kisumu haikukuwa vita ya kikabila, ilikuwa tu ni watu kidogo ambao wameamua kutumika vibaya, na mtu akishaamua kutumika vibaya, huyo mtu ndiye anafaa kuwa dealt with. Na mimi I'm appealing to this government, county government ya Kisumu na national government yote kijumla, vitu kama hizi ambazo zinafanyika ni vitu ambazo ziko very indecent. Serikali ambayo inajali wananchi wake haiwezi kutuma vijana waenda wapige kiongozi wa eneo fulani. This is what we call divide and rule, na hiyo ndio kitu yenye William Ruto anafanya, dividing and ruling. Wajaluo na Waluo wakishaanza kupigana, hapo ndipo sasa Mkale na Mkikuyu waanze kupigana. Haya, Mkamba na Mkisii waanze kupigana, kutakuwa na uchaguzi wapi? Si ni genocide tunataka kuanzisha? Kitu yenye Ruto anajua ni kwamba yeye kwa hii uongozi hatarudi, na kitu anajaribu kuleta ni division na vita, ndio sasa uchaguzi isifanyike 2027 kwa sababu hakutakuwa na ground ya kufanya uchaguzi. Hiyo ndio kitu yenye anataka, na yeye anataka kubaki kwa hiyo uongozi. Another thing nataka niseme ni kwamba this government has weaponized poverty. Inatumia poverty kama weapon against its own citizens. Kwa nini ninasema hivyo? Hii Kenya si ati haina pesa. Hii Kenya si ati haina kazi. Eh? Hii Kenya si ati haina biashara. Lakini pesa iko kwa hii nchi mingi sana, lakini imekusanywa, iko kwa mifuko tu ya watu wachache, na ndio unakuta ya kwamba hawa wenye wanachukuliwa kama magoons, hawa ni vijana ambao wanafaa wapewe kazi ya kufanya, wajitafutie maisha yao, lakini kwa sababu hawana pesa kwa mifuko, mtu anaamua kuwatumia tu vibaya, waumize mtu mwingine, ile pia nao waweke pesa mfukoni, si ati kuna kitu kingine hapa. So mimi nataka ni appeal kwa vijana, tafadhali, hii mambo ya kupigana kwa kiukabila. Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba kabla haujafikiria kama Mjaluo, kabla hujafikiria kama Mluhya, first of all start thinking as a Kenyan. Start thinking as a Kenyan. Usianze kufikiria mambo ya ukabila kama haujafikiria kwamba wewe ni Mkenya, kwa sababu tutakubali viongozi watupiganishe, na sisi ndio tuko hapa kwa ground, sisi ndio tunafanya biashara pamoja, sisi ndio tunaishi kwa my estates, ndio tunaishi kwa maploti.
Hata ukiangalia viongozi wetu ni watu wanaongeanga na mwelekeo. For example, huyu jamaa anaitwa Senator Osotsi, my senator of Vihiga. Huyu jamaa hajai tusi mtu, hajai furugana na msee, ni msee anaongeanga amani, amani, amani kila siku. Huyu jamaa alifukuzwa ODM, hakuongea. Hata mwenyewe aliwaambia, "Mimi mmenifukuza ODM, lakini sitaenda kujitetea, mimi nitasimama na wananchi," akanyamaza. Alafu kuna viongozi kwa Wajaluo wanajaribu kusambaratisha hii kitu, hii bond ya Raila ametengeneza kwa miaka mingi. Imagine a whole of a leader unaenda kwa mkutano unaanza kutishia watu maisha, unawaambia msikanyage Nakuru. Mwingine anasema hadi anasema mkikanyaga Nakuru, mkikanyaga Kisumu, sorry, Kanyaga Kisumu, mtajionea Sayuni. What is that mean? Ukiongeleza hivyo mtu na anakusikia na kuna wananchi wanakusikia, hapo umesha create enmity between people. Sasa sisi tunajaribu kama youth spread amani, tukaa hii vitu ya tribalism iishe, hii vitu ya kudivide jamii, sijui mi jamii hii ni hii ndio inarudisha Kenya yetu nyuma kabisa kabisa. Sasa tunafaa tuweke up kama youth, sisi tunajitolea, tunasema tunaongea kitu moja, tunaongea lugha moja, sisi wote ni Wakenya, ndio tufanikiwe. Hadi kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto anaongea hii kitu ikifanyika, mi sijaona mahali popote kiongozi amecondemn. Ni rais wa nchi, hii kitu inafanyika, ameenda kufanya rally Nairobi. Kwa hiyo rally Nairobi kuna hapo Waluhya, kuna hapo Wajaluo. Mbona kucondemn hiyo kitu kwa rally yenye alikuwa jana? Mbona hii kuwa main agenda kucondemn? As kama president unapenda wananchi, as kama president unajaribu kuunite Kenya vile yeye anasemanga anataka kuweka Wakenya pamoja, mbona kucomment hiyo kitu hapo hiyo rally ya jana? Unajua mi nilienda sisikilizangi rally za Ruto, lakini jana nilikuwa nataka niende nisikilize nione huyu jamaa kama atacondemn hii kitu hapo ama hapana. Huyu ni mzazi wa mtu, huyu ni leader wa mtu mahali fulani. Sisi wenye tumeenda shule tukasoma, si kama mtu mwenye ako Luanda, mtu mwenye ni local, mwenye ajui hii kitu inafaa ikuwe hivi amani. Unaona wale watu wa Luanda wanasema watafika mahali wafunge gari za kutoka Kisumu kuingia kwa zile highway inapita pale. Utaconvince aje common mwananchi hadi aingia box, na anajua ndio kiongozi alimtuma pale juu amtetee kama mwanavihiga. Sasa mali imefikia, tafadhali viongozi, nyinyi ndio mnatupoteza. Nyinyi viongozi ndio mnatupoteza kabisa. Sisi kama youth tunalia, sisi nyinyi viongozi ndio mnatupoteza kabisa. Mimi yangu nimemalizia hapo. Mimi nimejaa ngori pia mimi.
Queen Shali, welcome.
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, unajua tumekuwa hapa na Dr. Kem ametuongelesha vizuri. George bado pia yeye ametuongelesha vizuri. So according to us, sisi ni timu Sifuna, sisi ni timu Linda Wananchi. Na pia before tuanze kujudge, tuangalie viongozi wetu ni direction gani wanatupeleka. Tukikuja kuangalia mwenye aliumizwa ambapo ni our Senator Osotsi. Alisema vizuri. I think jana mumemsikiza akiongea. Alisema vizuri, si hakuna shida na Wajaluo, wale ni watu walilipwa, na the main agenda yenye walikuwa nayo yenye ilifanya wampige ni walimuuliza, mbona mnakataa Ruto, mbona unasema one term? So tusiseme ati ni Wajaluo wote ni wabaya or we have to go for a revenge. Hiyo ndio kitu yenye government inataka, mwanze kuleta hizo mambo na ma revenge, mambo na vita, alafu sasa tugawane, tusikubali wa win. Tukirudi kwa our leader Sifuna, Sifuna pia yeye alisema hata ndo atangaze about kutoka Nakuru tunaingia Kisumu, anamaanisha nini? Tunafaa kujiuliza anamaanisha nini? Anamaanisha hiyo uadui hataki, anataka kuweka friendship. Yeye hataki hiyo uadui, si hataki kuonyesha maadui ati tutaanguka kwa hiyo shimo wanachimba. Hiyo ni shimo wanatuchimbia. So sisi kama tunao support our Linda Mwananchi, we are not supposed kukuwa tuna fight because hapa sisi Gen Z tunasema sisi hatuna ukabila. Sasa unaona tukianza kusema sijui Wajaluo, sijui hatujafurahia, sisi wote tunajua MP, my MP alipigwa ambapo ni Salasya alipigwa, Osotsi ndo huyo amepigwa, but tusikubali hiyo nini wanaleta hiyo ukabila wanaleta kati yetu, tusikubali. Kama ni goons, kama hawataadhibiwa vile kunafaa. I think jana tukiwa kwa Simba TV we had an agreement kuwa tutakuwa tuna deal na wao. Kama serikali haita deal na wao, sisi wenyewe tuta deal na wao, lakini tusiweke ukabila juu kuna yule mtu mwenye hata ajui ni nini kilihusika, but sasa the more anakuja anasikia mnasema Wajaluo Wajaluo, unajua pia anakuwa like kwa nini ukabila inatawala? Hatufai kuwa tunafanya hivyo. Tuonyeshe upendo, tupendane sisi wote, tuonyeshe maadui no matter what tutawin.
Hata walete nini, hata wapitishe nini kati yetu, hatutaanguka kwa hiyo mtego wao, because tukiangalia vizuri ndo mjue hii ni mtego. Mbona government hakuna mtu yoyote amesimama kusema mambo na nini, kuongelelea kuhusu Osotsi vile ameumizwa? Hakuna mtu yoyote ameongea, isipokuwa tu watu wa upinzani peke yake ndo wanamvisit, ndo wanaongea. So muangalie, mjue hii ni mtego ameweka mbele yetu, na sisi kupita hii mtego ni lazima tutumie akili. Mimi tivyo ndo naweza sema.